Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipata uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 61, siku kama ya leo. Siku hiyo uliwashwa mwenge kwa mara ya kwanza na kuwekwa juu ya mlima Kilimanjaro. Kauli ya mbiu ya kwanza kabisa ya mwenge huo ilikuwa ilumlike ndani na nje ya nchi yetu, ili kuleta matumaini pale ambapo watu wamekata tamaa. La pili ilikuwa ni kuleta upendo pale palipo na chuki, ili watu waishi kwa amani na upendo katika nchi yao. La tatu ilikuwa ni kuleta heshima pale palipokuwa na dharau, maana wakoloni walitutawala kwa nguvu, walituchapa viboko na walituita sisi ni mbuzi na mbwa. Ndio maana mipaka ya nchi zetu, kiangalia Kenya na Tanzania, ile Berlin Conference waliweka mpaka ulionyooka mpaka kule bahari ya Hindi. Hawakujali kwamba kuna Wakuria upande huu, kuna Wakuria upande wa Kenya, kuna Wamasai, kuna Wajaluo. Walichojua hawa ni watu wajinga, watajijua wenyewe tu. Wakatuvunjia heshima yetu na wakatufanya tudharaulike. Mambo haya manne ndiyo yaliyojenga nchi yetu ikawa nchi ya amani na ikasimamiwa kwa misingi imara iliyounganisha nchi zetu mbili kuwa nchi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Usawa, heshima na utu vikakaa ndani ya mioyo yetu kama tunda la amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka 61 tumejikuta tukiwa taifa lenye nguvu la umoja, taifa lililokuwa maskini sana wakati tunajipatia uhuru mwaka 61. Umri wa watu mwaka 61 ulikuwa ni miaka 32. Mwaka jana ni asilimia 68. Tukifanya juhudi kubwa, miaka 10 iliyo mbele yetu tutakuwa na miaka 75, sawa sawa kabisa na nchi zilizoendeleza Ulaya na kaskazini mwa Afrika. Kwa sababu ya amani iliyojengwa katika taifa letu, kati ya makabila 120 yakawa kitu kimoja katika nchi yetu. Vurugu za dini hazijawahi kupewa nafasi katika taifa letu. Chuki za kikabila, chuki za makundi ya watu au kisiasa zimethibitiwa katika taifa letu kwa miaka 61 mpaka leo tumesimama hapa. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Taifa letu limepelekea kuwa taifa la mfano kokote duniani pamoja na umaskini wetu. Ukitembea duniani huko, ukisema tu natoka Tanzania, wanamfahamu rais wetu wa kwanza, lakini hawafahamu nchi anayotoka. Wanafahamu umoja wa taifa letu. Tuna kazi ya kufanya ili kufanya nchi yetu iweze kuendelea mbele zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, la kwanza, ili tuendelee kuwa na amani na utulivu katika taifa letu ni kusomesha kwa kadri tunavyoweza watoto wa nchi yetu na hasa watoto wa kike. Mimi nikiwa kwenye Bunge la Katiba ni mmoja niliyepeleka hoja iliyoandikwa, ukimsomesha mtoto wa kiume nchi itaendelea sana, lakini ukimsomesha mtoto wa kike taifa hilo litastawi sana. Kuna tofauti ya kuendelea na kustawi. Mimi ninazo shahada mbili kutoka kwenye chuo kikuu kinachoheshimika duniani. Pamoja na shahada zangu hizo zote, nikienda nyumbani sana sana nampa mama yangu fedha. Akilalamika mbona huji kuniona, nachompa shilingi 500,000, milioni 1, ataondoka. Sijui ana glasi nzuri, sijui ana nguo nzuri, makochi mazuri, vikombe vizuri, lakini kutokana na maisha ya dada yangu, mama yangu ana miaka 102, anaishi kwa furaha mpaka leo kwa sababu dada zangu wamemjengea maisha ya ustawi. Watoto wa kike wana nafasi kubwa katika taifa lolote. Taifa ambalo watoto wa kike wamesoma sana, familia za nchi hizo zimestawi sana. Wamekula chakula kizuri cha kuleta afya, watakunywa maji salama.
Watavaa mavazi mazuri, maua ya kupendeza yatastawi katika vijiji na familia hizo, kwa sababu watoto wa kike wakipewa nafasi taifa linastawi. Nilipata na Mungu wanajaribu kuleta amani, kuishi maisha uadilifu, kuishi maisha yanayoonyesha mfano, ili watu waishi maisha utulivu na amani. Kitabu cha mwisho ni Yakobo 3 mstari wa 18. Inasema tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Kwa hiyo amani ni tunda la haki. Ikiwa haki haipo kwa mioyo ya watu, katika mahakama, polisi, kwa vyombo ambavyo vinatoa haki, mioyo ya watu ikiraruka, watafanya fujo na utashangaa. Ilitokea hapa Misri, mnafahamu, na nchi za kaskazini mwa Afrika, ni kwa sababu haki ilikuwa haitendwi. Kwa maelezo haya machache, napendekeza mambo yafuatayo kwa ajili ya amani na umoja, ili iwe nguzo ya maendeleo ya watu wetu. Sisi wajumbe wa kamati ya amani tunakuhakikishia tutasimamia kwa uthabiti kabisa kuleta amani katikati ya watu wetu katika wilaya yetu. Tutakusaidia hiyo kabisa, kwa sababu bunduki na risasi haileti amani. Kinacholeta amani ni utulivu wa watu katika mioyo yao, kufuata sheria na kuishi maisha ya uadilifu. Kwa hiyo hiyo tutaifanya na wenzangu ambao tumeteuliwa. Tukazane kutoa elimu kwa watoto wa kike na watoto maskini katika nchi yetu. Kilimo cha kawaida na ufagiliaji kando kando mwa Ziwa Victoria, inaweza kuandikwa miradi midogo midogo ya kusababisha watu kufanya kazi ili wajitosheleze kwa chakula na kwa mahitaji yao. Biashara ndogo ndogo zinazoimarisha uchumi wa watu katika maisha yao ya kawaida. Uvuvi unaoleta tija na kuimarisha vikoba ambayo tunaita Village Community Bank, ambayo inaweza watu wakaazimana hela kidogo kidogo na wakabadilisha maisha yao.